Yaani wewe unaamini kwamba alichokionyesha Camara sasa hivi kina cement kwamba hata apone Lakred apate nafasi? Camara akaonyesha uwezo wa kawaida tu, haujatofautiana na Lakred. Kwa hiyo kurejea kwa Lakred pia Camara naye afanye kazi. Yeah.
Na hasa kulingana na ulizungumza hapo wiki hii mwanzoni ulizungumza kwamba Camara katika mechi kama tatu zilizopita kama kuna
Unajua miongoni mwa watu ambao yeah.
Ana makosa mengi.
makosa ameyafanya, ukataja mechi ya Coast.
Yani umeona mechi ya Coast, mechi ya Yanga ni makosa ya kibinadamu. Sawa. Lakini makosa kama yale ndio ambayo anakufanya wewe usiwe regular starter. Yani kwamba unapokutana na mtu, tukizungumza uhalisia kiuwezo, Lakred na Camara hawajaachana. Sio ardhi na mbingu. Kitakachompa mtu nafasi ni makosa. Na sio tu Lakred na Camara. Lakred, Camara, Aishi.
Manula.
Ni magolikipa wa daraja moja.
Tena mimi naanza na Aishi. Wanatofautiana vitu vichache. Sasa hapo ni basing on wewe kama mtu ambaye unafanya selection unataka nini. Ukitoa habari ya nani sijui kusogea mbele kupunguza goli wa kina Lakred na Camara, catching yao ni kawaida, haijamzidi Aishi. To be honest. Aishi naye ana daraja lake kwenye hilo. As a goalkeeper tunafanya selection. Sasa hapo kama wewe mwalimu ndo unaanza kuangalia vingine vya ziada. Nani anaweza ni mzuri mguuni, nani ana sweep nyuma ya defense, nani afanye. Hivyo ni vya ziada.
Ya ziada.
Ehe, kulingana na choice ya mwalimu mwenyewe. Kuna mwalimu mwingine hivyo vitu havitaki. Kwa mfano Rigobert Song alimrudisha Onana kutoka World Cup kwa sababu ya vitu kama hivyo. Yaani hataki hayo mambo. Wewe golikipa kaa kwenye goli lako, fanya save zako zinazoeleweka. Sijui kama unaelewa. Kuna mwingine yeye hivyo ndo umemtaja Joe Hart hapo. Mtu aliyemuondosha Joe Hart pale ni Pep Guardiola. Na Joe Hart anaondoshwa pale ni golikipa namba 1 timu ya taifa. Na ndo golikipa namba 1 Man City kwa muda mrefu.
Yeah.
Na alikuwa regarded kama one of the best goalkeepers kwenye ligi at that time. Lakini alivyokuja Guardiola akaanza kumtoa yule tena kwa kupitia Claudio Bravo kutokea Barcelona. Sio? Bravo naye kilichompeleka ni uzuri wa mguuni. Baadaye akaja kuonekana huo huo uzuri wake ambao unaonekana mguuni wa kina Vardy anafika sana na anasababisha matatizo pale. Akamtoa Bravo. Ndio mwanzo wa kwenda kumtafuta Ederson. Leo Ederson, Ortega. Of course Ederson ni namba 1, lakini ukiwekewa hapa Alisson, Ederson, utofautiwa huko kwenye miguu. Lakini ukisema daraja la goalkeeper ni as catching kama basic, yani wewe jukumu lako la kwanza mama, I think Alisson ni better than Ederson.